Wakenya takriban milioni 7.5 wanapoaminika kukabiliwa na tatizo la macho. Mhudumu wa afya Ann Ndaka ameainisha shida tofauti za macho ikiwemo glaucoma ambayo amesema kwa kiwango fulani yaweza kusababisha mtu kutoona vyema na ili kutibiwa lazima mgonjwa aweze kufanyiwa upasuaji. Aidha, amesema kuwa kwa vile shida zingine ni za kurithi, ni vyema familia nzima kuangaliwa iwapo kuna mmoja kati yao aliye na shida kama hiyo.
The most common eye problems that I've come across, one, the major one is the eye allergies of ziko aina tofauti tofauti, a condition called glaucoma ambayo ni pressure ya macho yenye ina affect macho na mishipa ya damu ya macho. Ukienda kwa hospitali uweze kuambiwa ya kwamba pengine pressure yako ya macho iko juu, ina maana ya kwamba unastahili kufuatilia clinic jinsi utakavyokuwa unaambiwa na kutumia madawa vizuri, usije ukafikia kupoteza macho. Ndio maana tunahimiza ya kwamba wakati wote umesikia ya kwamba huoni vizuri na si kawaida, ni muhimu uende immediately ukapate matibabu uweze kujulikana shida inaweza kuwa ni nini. Ndio maana ikikuwa kama ni hiyo tunasema glaucoma, uweze kupata matibabu mapema, na ukipata mapema itakuzuia hata usikuje kupoteza macho. Na hata hivyo mtu akiambiwa ako na glaucoma, ni muhimu pia kwa familia yao awaelezee, na pia wao wakuwe wanafanyiwa follow up, manake hiyo ni inheritable ama itaweza patikana kwa families.
Dalili za shida za macho amesema ni kama kujikuna macho mara kwa mara, kutoona vyema, akibaini kuwa magonjwa kama vile kisukari na shinikizo la damu yaweza kusababisha mmoja kuwa na tatizo la macho.
Kianza ya kwanza kabisa, mtu akianza kuhisi kujikuna macho ama wengine wanasema kujifikicha, ni vizuri aende akamwone daktari that lead to the non-communicable conditions like the hypertension and diabetes zenye ambazo zinaweza fanya mtu aweze kupoteza kuona vizuri. Tukienda kwa diabetes ama hiyo hypertension, utapata mishipa ama hata na nerves za macho kule nyuma tunaita the retina of the eye inakuanga affected, unapata kuona vizuri imedhoofika. Kwa hivyo mtu akiendelea na hizo screening mapema ataweza kusaidika na kuzuiwa macho yasipotee mapema.
Ingawaje watu wengi hukata tamaa wanapojipata kuwa hawana uwezo wa kuona tena, baadhi ya shida kama hizo zaweza kutibiwa kama anavyosimulia Bwana Benjamin Mwalania kutoka kaunti ya Machakos ambaye alijikuta haoni na baada ya kwenda hospitalini akatibiwa na hatimaye uwezo wa kuona ukamrejea.
Nilikuwa na shida ya macho ikanisumbua muda wa kutosha, na nikaenda Lions, nikaenda nikawafanyiwa operation, na baada ya operation macho yangu ilikuwa inaona vizuri, ikawa sina hiyo shida ya kutoona. Kwa hivyo nawasihi watu walio na shida kama hizo waende watibiwe. Dawa ziko na operation si ati unaharibiwa jina. Operation unaenda unatolewa ngozi ya juu tu na unawekwa nini lens nyingine, unakuwa macho yako sawa vile ulizaliwa.
Sasa jamii inahimizwa kuhakikisha kuwa wanafanyiwa vipimo vya mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa afya yao ya macho iko sambamba. Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya.